Mlandizi oye! Mlandizi safi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Tanzania oye! Maendeleo oye! Jamani, Mlandizi nawapenda kwa sababu mnachapa kazi na maendeleo yamebadilika kweli. Hongereni sana. Ndugu zangu wa Mlandizi, leo nimetoka kuzindua mradi wa maji Kisarawe, lakini pia ninakagua mradi wa ujenzi wa reli. Fedha ambazo mlizitoa ninyi wa Tanzania. Nimeuangalia mradi unaendelea vizuri. Gharama ya mradi wenyewe ni fedha za Kitanzania trilioni 7.026. Kwa upande wa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro wameshafikia 82% na imetengenezwa ajira ya vijana na wakina mama 13,000. Na huu ni ushuhuda mwingine ndugu zangu wa Tanzania kwamba Tanzania tunaweza, kwamba Tanzania tukiamua tunafanya. Huu mradi wote hakuna hela ya mzungu, hakuna hela tuliyochangiwa na mtu yoyote, ni fedha za Watanzania mkiwepo ninyi wa Mlandizi. Mlandizi oye! Mlandizi safi! Kwa hiyo nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Mlandizi na wa mkoa huu wa Pwani, tuko salama na mambo yetu yanaenda salama, na corona imeshindwa huko ikaregea huko huko, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kuliko corona. Ndugu zangu Waislamu waliswali, ndugu zangu Wakristo walisali, wale wapagani nao wakaabudu miungu yao. Corona akakoromea huko huko mbali, na sisi tunaenda bado anaishiria ishiria. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tudumishe amani yetu. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo. Tusibaguane kwa kitu chochote, tusibaguane kwa dini, tusibaguane kwa makabila, tusibaguane hata kwa rangi. Tuijenge Tanzania yetu. Tukianza kubaguana, mabaya wetu wataingia mle. Mkikuta ninyi wenyewe mnagombana, hiyo ndio mnatengeneza njia ya wabaya kuingia. Na mimi mtoto wenu nimeamua kuibadilisha Tanzania. Nimeamua Tanzania iwe kama mlionituma, ni kwenda kuhangaika na hawa mafisadi ili wasidhulumu wananchi wanyonge kama ninyi. Napenda kuwathibitishia mimi ni mtumishi wenu. Urais ni wa muda tu. Ninafanya kazi yangu katika kipindi changu, lakini nataka nifanye ili kusudi Watanzania waelewe kwamba siku moja mlikuwa na katoto kenu Kasukuma kanaitwa kama Magufuli. Nimeteremkia pale mnapaita Mkongo. Na wapi? Ikongo. Ila wanawake wa hapa wote weupe, hata we mzee mweupe hivi. Mlandizi oye! Na huyu lazima atakuwa Mkwere. Nasema uongo? Mkwere. Ni bahati mbaya niliwahi, nilitakiwa nitulie hapa hapa ndio nije nioe. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, mimi nimejitoa kwa ajili yenu. Kazi za uongozi ni kujitoa. Kazi za uongozi ni kushughulikia watu wenye shida. Kazi ya uongozi ni kutoa dhuluma kwa watu wanaodhulumiwa na wakubwa. Na ndiyo maana nilijipa kazi ya kutumbua majipu.
Kwa sababu palipo na majipu, palipo na jipu kuna usaa, na palipo na usaa kuna ugonjwa. Lakini nataka muamini, niko pamoja na ninyi. Ninaomba tu muendelee kuniombea. Tumtangulize Mungu wetu katika kazi. Kazi hii ni ngumu, kwa sababu unapofanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge, wabaya huchukia. Lakini nimejitoa kwa ajili yenu, kwa ajili ya Watanzania. Na mimi nataka niwathibitishie, siogopi kwa sababu najua Mungu wangu na sala zenu ziko pamoja na sisi. Huu mradi utakapokamilika, treni zitaanza kupita hapa, na hizo zitakuwa zinakimbia kwa spidi ya 160 kwa saa. Ninawaomba ndugu zangu wa Mlandizi, tutengeneze mwelekeo wa kutajirika ninyi. Muitumie hii reli kutengeneza pesa. Hii barabara nimeiona, kwa heshima ya Mlandizi nitaitandika lami mpaka pale. Kwa hiyo waziri ninaye hapa wa uchukuzi, Waziri Kamwere yuko wapi? Waziri yuko wapi? Yuko nyuma, si ndio? Njoo hapa waziri wa kuone kabisa ndugu wa Mlandizi hapa. Hapa ni Walandizi hawali makande kama ya Wapare. Haya waziri njoo hapa wakuone kabisa. Ila kuna tatizo moja ambalo nimeliona hapa. Mumejenga mno mpaka barabarani. Waziri wa uchukuzi huyu hapa. Nitaomba waziri utume wataalamu wako wa TANROADS. Inawezekana hii barabara sio ya TANROADS, ni ya TANROADS. Kwa hiyo utume wataalamu wako waanze kuangalia vizuri, msiwabomoleshe sana watu, kwa sababu tutawapa umaskini. Wanahitaji barabara lakini hawahitaji kubomoleshwa sana. Lakini na ninyi wananchi muwe wastaarabu. Ukiona kasehemu kameingia ndani, kaachie, ili kusudi itakapofika wakati wa ujenzi hii barabara tuitengeneze, msikae na mavumbi. Mwanamke mweupe halafu apigwe vumbi hapa haileti raha. Nasema uongo watani zangu? Saa nyingine nyanya mnauza hapa ni soko lenu ni safi, na ndiyo maana mlipolazimishwa ile stendi kule nikasema hapana. Kwa hiyo stendi iko wapi sasa hivi? Si mliomba stendi iwekwe kule pa zamani? Pa zamani si palikuwa kule, na mlikuwa mnalazimishwa kwa mtu mmoja, tajiri mmoja hapo, na nikasema huyo tajiri abaki na utajiri wake, stendi huko huko mfanye na biashara. Watu huwezi ukawalazimisha kama punda, na Tanzania hii ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo ninawapongeza kwa juhudi hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuma vijana wako wa TANROADS waanze kupima distance ya hapa, muangalie, muweke consideration ili barabara hii ambayo ni kilomita 10.5 nafikiri nilikuwa ninahesabu humu. Mlandizi oye, iwezwe kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Mlandizi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba wa Mlandizi, tuchape kazi, tupendane tu, uwe CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe ACT, uwe hata huna chama. Maendeleo hayana chama. Sisi tunataka kupasua mbele, tuitengeneze Tanzania mpya. Na mimi nawapongeza ninyi wa Mlandizi kwa sababu mnafanya biashara, mnatengeneza maisha yenu ya kujitegemea. Endeleeni hivyo. Ninajua mna tatizo moja pia. Kuna baadhi ya maeneo yamehodhiwa na watu na hayaendelezwi, na ninyi mnataka maeneo ya kulima. Ili mniachie, nitalifanyia kazi. Mlandizi oye! Mambo mengine hapa palikuwa na matatizo ya maji, maji mnayo.